BASATA, tuzungumze kwa vitendo.
Taasisi ya umma iliyoundwa kisheria kwa ajili ya ukuzaji na maendeleo pia ya sanaa katika nyanja zote Tanzania. Kwa weledi uliotukuka na ubora tumepania. Faida nyingi za hii taasisi utapata kama mwana sanaa, jisajili, tia chata.
Ehe,
Nazungumzia nini na hisi ushanipata? Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia vitengo vitano na idara mbili. Yes. Tunaupiga mwingi, fanya hima, jisajili. Wachongaji, wachoraji, bendi, ngoma za asili, bongo flava, taarab, kaswida, reggae, injili.
fanya hima wewe,
Yeah. Watu wa filamu, pokea hizo salamu, jisajili bodi uone sanaa ilivyo tamu.
pokea hizo salamu.
Na hii ni nchi nzima, sio tu Dar es Salaam. Tega sikio beta pili, utaweza kunifahamu.
Wakati ndo
Changamka, kajisajili BASATA.
wakati ndo huu, wakati ndo huu. This is the right time.
This time.
Changamka, kajisajili BASATA. Yeah. Wewe ni msanii ama kikundi ama chama na unafanya shughuli za sanaa tena sana.
Ah,
Sasa kajisajili BASATA uwe na kibali, hili swala ni lazima kisheria uwe halali.
kisheria
Huyu BASATA ni shahidi wa jamhuri, hivyo ukijisajili unapata mengi mazuri kama
na kusaidia kwenye sheria,
Sheria.
kupata mkopo ama kupata visa, utambulisho wa BASATA
pata mkopo pia.
Mfuko wa utamaduni.
unalondoa giza, mengi ya msingi kama hati ya kusafiri. BASATA hudhamini wasanii kwa wafadhili, ya mambo matamu ukiwa BASATA ndani, unaweza pata msaada hata ushahidi mahakamani.
Unataka kusafiri nje ya nchi, BASATA inakuruhusu.
Ulinzi wa kazi kisheria wejisota, kwani liko daraja BASATA kwenda COSOTA, kulinda utamaduni halisi wa Tanzania.
Twende sasa.
BASATA kama dereva usukani kashikilia.
Ah.
Changamka ukajisajili BASATA.
Wakati ndo huu sasa, wakati ndo huu, wakati ndo huu.
Changamka ukajisajili BASATA.
Ah!
Eh.
Mambo mazuri.